Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK ameandika kitu katika Instagram, kitu ambacho mashabiki wanajiuliza amemlenga nani zaidi, lakini ni ujumbe ambao umemlenga mtu ambaye huenda amekuwa akifanya jambo kutaka kumwangamiza ama kumrudisha nyuma msanii wake Diamond Platnumz. SK ameandika, kumbe tatizo ni kumpoteza huyu kijana. Waambie familia yako na wazazi waliokuleta katika haya maisha, huyu mtoto kaletwa kwa makusudi maisha haya ili kuleta ukombozi wa dhulma uliokuwa unaleta kwenye taifa hili. Unatakiwa kujua kwanza hili taifa sasa rais anaitwa John Pombe Magufuli. Huo ndio ujumbe wake Sallam SK ambao ameuandika katika akaunti yake ya Instagram. Ni ngumu kuweza kujua nani hasa ambaye amemlenga. Kuna theory tu na makisio ya kwamba ujumbe huu unaweza kuwa umemwendea nani na vitu kama hivyo, lakini kile ambacho kipo mtaani ni kwamba kwa muda mrefu sana Diamond Platnumz hana maelewano mazuri na baadhi ya media. Lile ambalo liko wazi zaidi ni la East Africa ama IPP. Wao pale kwa muda sasa hawachezi kabisa nyimbo zake na huenda pia za wasanii wa WCB. Lakini pia lililopo mtaani ambalo lilianza tangu kipindi cha Fiesta ni kwamba huenda pia hana maelewano mazuri na Clouds Media. Sasa sijui hasa kama dongo la Sallam limeenda kwa hizi media ama mtu mmoja binafsi. Hilo kwa kweli hatuwezi kujua, atakuwa analijua Sallam SK. Wewe unadhani nani hasa amelengwa katika ujumbe wa Sallam? Nitapenda kuona comment yako, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.